Karibuni katika tafakuri zetu, na tafakari yetu ya leo ni mwendelezo wa tafakuri tuliyokuwa nayo ambayo inasema Mungu hachezewi makida makida, na hii ni sehemu ya 15 ambapo kichwa cha habari kinasema tunakazia uadui kinyume na umoja kama Yesu. Nirudie tena, tunakazia uadui kinyume na umoja kama Yesu. Siku moja nilikutana na walokole, alafu nikawasalimia tumsifu Yesu Kristo. Nilishangaa wote walikaa kimya bila ya kunijibu. Walikataa kuungana nami kumsifu Yesu, kisa eti ile ni salamu ya Kikatoliki. Maana yake sisi tunaojiita Wakristo tupo tayari kukataa kumpa Yesu sifa, tena tunapata hasira kabisa kwa sababu tu wale tusiowapenda wanatumia maneno hayo kama salamu yao. Vilevile nilikutana na wakereketwa wa Katoliki, nao nikawasalimia Bwana Yesu asifiwe. Nao vilevile walikaa kimya na kukataa kukiri sifa juu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kisa tu walokole wanatumia maneno hayo hayo kama salamu yao. Hata kwa nyimbo tunazoimba utaona kuna walokole au Waprotestanti wasiopenda kusikiliza au kuimba nyimbo kadhaa za kumsifu Mungu kwa vile eti ni za Kikatoliki. Hata kuna baadhi ya Wakatoliki ambao tunakataa kuimba, kusikiliza, hata kukataza kuimba nyimbo zisizo zetu ijapo ni za kumsifu Mungu. Niliwahi kushuhudia katika kundi moja watu wakiwashangaa wengine eti wanapenda baadhi ya tenzi za rohoni ambazo zinaimbwa na makanisa mengine. Mbaya zaidi, imefikia hata hatua kwamba kikundi kimoja kinaweza kupinga mafundisho ya Yesu kisa tu kuna kikundi kingine kinayapa kipaumbele. Kwa mfano, niliwahi kusikia baadhi ya Wakristo wakipinga tena kwa bidii kuhusu uponyaji wa imani kwa vile tu wapinzani wao wanashobokea jambo hilo sana. Lakini ukweli unabakia kwamba Kristo aliyetufanya sisi kuwa wake, yaani Wakristo, yeye aliponya watu kwa imani. Hiyo tunaweza tukaiona katika Marko 5:34, Marko 10:52 na hata Luka 18:42. Na alitutaka sisi nasi tufanye hivyo hivyo, Luka 10:9 na pia Mathayo 10:8. Sasa utashangaa uadui unatufanya kupinga mtindo mmoja wa wale tusiowapenda mpaka tunapitiliza na kupinga hata ukweli. Hali ya namna hii haionyeshi kutofautiana, bali uadui wa waziwazi, tena uadui mbaya kati ya wanaojiita Wakristo. Uadui sio sifa ya Yesu, bali ni sifa ya Shetani. Sasa tujiulize, sisi ni Wakristo au ni wa Shetani? Katika mambo aliyohimiza Bwana wetu Yesu Kristo ni kuto kujenga uadui. Tena alitutaka tuwapende maadui zetu. Iweje basi tuwe mstari wa mbele kujitengenezea maadui na tunaona ni jambo jema kabisa na la kushabikia? Hivi huko si ni kumchezea Mungu makida makida? Yesu alitufundisha kuhimiza umoja. Tena alituombea kwa Baba ili tuwe kitu kimoja na kupendana, ili ulimwengu upate kujua kwamba Mungu Baba ndiye aliyemtuma Yesu. Yohana 17 mstari wa 21 mpaka wa 26. Lakini sisi tunaojiita Wakristo tunahubiri uadui baina yetu. Inapotokea tu Kuwa na tofauti. Siku hizi utasikia waziwazi mahubiri ya kujenga uadui yakitolewa kwenye mimbari, ziwe za Wakatoliki au Waprotestanti, kisa tu tumetofautiana kiteolojia. Katika kutufundisha, Yesu alitumia mifano kukazia maarifa, hasa kwa yale mafundisho muhimu sana. Kwa mfano, alitoa mfano wa Farisayo na mtoza ushuru katika Luka 18:9-17. Farisayo alijiona bora kuliko mtoza ushuru kwa sababu yeye alijua sana sheria na aliishika. Alijiona bora kuliko mwenzake. Hivi leo hii tunapokuwa na uadui mbaya na wale wasio wa imani yetu na kujiona bora kuliko wao, hatutofautiani na Farisayo. Tunajiona bora kuliko wao na hakuna jema lao tunaloweza kulikiri. Yesu hakufurahishwa na tabia hizi za Kifarisayo, lakini sisi tunaojiita Wakristo ndio tunaoziendekeza. Je, huko sio kumchezea Yesu makida makida? Kwa jinsi na namna hiyo, je, tunauishi Ukristo au ushetani? Dini hazikupaswa kuwa kama vyama vya kisiasa. Vyama vya kisiasa vitapinga hata ukweli, kwa sababu vyenyewe havina mpango wa kusema kweli, bali kujijenga. Chama kimoja kitabomoa mazuri ya kingine, la sivyo hakipati ushindi. Lakini dini hazipaswi kuingia katika duru za kisiasa, kwa sababu hatupashwi kuwa na ushindani, kutaka kuonekana, bali tunapashwa kumtangaza Kristo. Tofauti zetu zisiwe ni chanzo cha uadui. Mbona sisi ni wa makabila mbalimbali, lakini utofauti wetu unatufanya wamoja na sio maadui? Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere aliwahi kusema, tukimaliza kutengeneza uadui kati ya kabila na kabila, tutarudiana sisi kwa sisi hata ndani ya familia. Na hii inajidhihirisha wazi katika uadui wetu wa dini. Ndani yetu mitafaruku ya uadui imesheheni baina ya vikundi ndani ya kanisa, baina ya viongozi, baina ya mtu na kikundi, hata baina ya mtu na mtu. Tutaendelea.